Tuelekee kaunti nambari 5 sasa ambapo wavuvi zaidi ya 1,000 kutoka wadi ya Faza wamenufaika na vifaa vya uvuvi kutoka shirika la NRT kwa lengo la kuimarisha sekta hiyo kaunti ya Lamu. Wavuvi hao wamepewa majokofu, mashine za boti, vifaa vya kuhifadhi samaki aina ya kaa na boti kubwa za kitalii. Akizungumza katika kuwapokeza wavuvi hao vifaa hivyo, Gavana wa Lamu Issa Timamy amewataka wakazi kulinda rasilimali za bahari ili kuboresha uzalishaji na uchumi wa baharini.
Kuna mpango mwingine pia waja, na nafurahia hapa kuna boat engine mbili, na sisi muda si mrefu tutapeana zaidi ya engine 50. Manake jambo lolote linalosaidia wananchi wetu kiuchumi waendeshe maisha yao mbele ni jambo muhimu kwangu mimi.
Na pia hii vifaa ambayo tunavyowakabidhi kwa jamii, sio tu kwamba itaboresha maisha ya jamii, lakini pia itachangia uhifadhi wa rasilimali zetu za baharini. Maisha ya jamii itaimarika, lakini hapo hapo pia tuendelee kuhifadhi rasilimali zetu za baharini.
Ndoto zetu bado tunazo, kila tukilala tunaota. Kama tumepata glass boat, tuna ndoto kwamba tupate na eco lodge. Mgeni akija tumuhosti pale alale, tupate, manake tunaambiwa mgeni aye na mwanamui apone. So akilala pale, akitembelea pale, tutapata income, tutaweza kujiendeleza na maisha yetu.